Mtazamaji wa Laxy TV, hizi ni tambo za kimichezo. Tupo na Dominick Salamba, mchambuzi wa soka la Tanzania Bara. Jina langu ni Saumu Amil, kipaza sauti ni Laxy TV. Tunaenda kupiga naye story mbili tatu ili tuweze kujua inakaaje. Nyuma ya kamera ni Inostam. Tuanzie hapa. Champion League Africa. Mchezo wa kwanza dhidi ya Yanga umemalizika. Wanaenda kuikabili dhidi ya Al Hilal. Unaiona wapi Yanga?
Kimsingi ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu ukiangalia timu zote mbili zimetoka kupata matokeo katika mechi za awali, wanaingia katika raundi ya kwanza ambayo hapa ndipo watakwenda kupatikana mshindi ambaye atakwenda kuingia kwenye hatua ya makundi. Lakini pia ukiangalia aina ya vikosi vyao, lakini na malengo. Unapozungumzia Al Hilal ya Sudani ni miongoni mwa timu ambazo zingetamani kuweza kufika kwenye hatua ya makundi. Tunaweza kuona hata kwenye namna ambavyo kocha wameweza kutengeneza, wamechukua mwalimu mkubwa Ibenge ambaye ana profile kubwa. Lakini pia kwa upande wa Yanga katika msimu wa karibuni wanatamani kufikia mafanikio ambayo pengine timu nyingine zilifikia, na ukubwa ambao wako nao hautoshi endapo kama watashindwa kufikia kwenye hatua ya makundi au finali. Kwa ni mechi ambayo kila timu ina uhitaji na hata nguvu ya kiuchumi ni kama vile wanafanana. Kwa hiyo binafsi nafikiri itakuwa ni mechi nzuri na ni mechi ngumu, isipokuwa tu Yanga wanatakiwa watumie faida kubwa ya matumizi ya uwanja wa nyumbani, kwa sababu katika michuano ya Afrika iliweze kufanikiwa ni vema ukapata matokeo nyumbani ambayo yatakwenda kukuwezesha kupata matokeo katika mechi ya away na kuweza kufuzu. Kwa binafsi nafikiri Yanga nafasi hiyo wanaweza kuitumia, na hasa kikosi chao ambacho wanacho, lakini pia na kile ambacho wanakifanya na mwendelezo ambao wamekuwa nao vitawafanya wafanikiwe katika mechi hiyo na pengine kuweza kufuzu kuingia kwenye hatua makundi, huku wakitumia zaidi uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tukirudi kwa upande wa Bernard Morrison, amekuwa ni mtu wa matukio sana. Hivi tunamwona amefungiwa mechi tatu. Atakosa vile vile mchezo wa Simba. Unamwona Bernard Morrison ana faida kwa Yanga?
Ujue hiyo ni miongoni mwa tabia. Ujue katika binadamu kuna watu, kila mtu anakuwa na tabia yake. Kwa sababu ile character ambayo anayo, ni mchezaji mzuri, lakini na huo ndio utashi wake na hiyo ndio personality yake ambayo yuko nayo. Kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba benchi la ufundi, viongozi wanaweza kumtengeneza ili aweze kuendana na kile ambacho pengine watu wengi walikuwa wanataraji. Mchezaji ambaye ni mzuri, lakini amekuwa na matukio mengi ya nje na ndani ya uwanja, hicho kinapelekea wakati mwingine kuweza kuikosti timu kwa kile ambacho kwa kimetokea, akikuwa kitu sahihi, lakini mara nyingi tunaona vikitokea kwa wachezaji pengine kutokana na jazba au na hali ya mchezo. Lakini naamini kwamba viongozi watakuwa wameona na watakuwa wamekaa kuzungumza naye ili Watanzania au mashabiki wa Yanga waweze kunufaika au kuwa na tija naye na kile ambacho wanacho. Kwa binafsi nafikiri ndiyo maana ya kuwa na benchi la ufundi, team manager na watu wengine watakuwa na nafasi ya kuweza kukaa naye na kuweza kumwelekeza Watanzania au Wanayanga wanahitaji kitu gani kutoka kwake. Kwa hiyo inampasa aweze kufanya kile ambacho watu wengine walikuwa wanatamani ili aendelee kuwa sehemu ya kikosi na kuweza kuleta tija kwenye klabu yake, lakini pia na manufaa soka letu kwa maana ya timu ya taifa. Nikiamini kwamba endapo kama tutakuwa tunapata matokeo mazuri ya kuweza kufanya vizuri kwenye vilabu vyetu, maana yake hata ile CV au ile value ya ligi yetu inakwenda kupanda na kwenda kukuza mpira wetu wa ndani na kufanya maendeleo yaweze kupatikana kupitia uwanja wa soka.
Kukosekana kwa Bernard Morrison katika mchezo wa Simba, uhisi kama inaenda kuikosti Yanga?
Hapana, kwa sababu ninaamini kwamba wana kikosi kipana, kikosi kikubwa, na ndio maana unakuta kwamba timu ina watu 30. Katika 30 mwalimu anakuwa na uwezo wa kuweza kuchagua. Kuna wakati Yanga imepata matokeo ikiwa ina Bernard Morrison, lakini kuna wakati pia Simba ilikosa matokeo ikiwa na Bernard Morrison. Kwa hiyo naamini kwamba mwalimu ana kikosi kipana, ana wachezaji wengi ambao atakwenda kuwatumia, na tayari baada tu kusikia kwamba Bernard Morrison ameweza kutokuwa sehemu ya mchezo, atakuwa amejaribu kuangalia namna gani ambao atakwenda kuandaa kikosi chake ili kiweze kuendana na watu ambao wako nao. Kwa hiyo binafsi nafikiri haiwezi ikawa excuse. Endapo kama watakosa matokeo itakuwa ni sehemu ya mchezo ambao wangeweza kukosa pia hata kama wangekuwa na Bernard Morrison.
Barbara ameteuliwa kuwa CAF, anaweza akaongoza kwa muda mrefu sana. Wewe kwa mtazamo wako unamwona Barbara anaweza akatuletea faida gani kwa mpira wetu wa Tanzania?
Kwanza ni miongoni mwa wanamama wadada ambao wamekuwa wana utashi mkubwa, ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitamani kufanikiwa, ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitamani kutengeneza mahusiano. Ni mwanamke ambaye amekuwa na ujasiri, mwanamke ambaye amekuwa akitanua network si tu kwa maslahi ya klabu ya Simba lakini pia kwa maslahi ya mpira wetu, kwa sababu endapo kama tunapata Mtanzania au tunapata mtu ambaye kutoka kwenye klabu ya Tanzania anaingia kwenye kamati za maamuzi kwa upande wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF, maana yake kwanza tunakwenda kuitangaza nchi yetu, si tu kwa Simba. Kuna mambo mengi yatakwenda kujadiliwa ambaye yatakuwa na mustakabali na maslahi ya taifa letu ambayo yeye atakwenda kuyasemea. Kwa hiyo mimi naona binafsi ni mwanzo mzuri wa kwenda kufungua mahusiano Kati ya Simba na timu nyingine, kati ya vilabu vya Tanzania na timu nyingine, lakini pia kati ya CAF na TFF. Na huu ndio utakuwa ni mwanzo wa kwenda kuhakikisha kwamba projekti nyingi za maendeleo ambayo yanahusiana na mpira wa miguu zitakwenda kutufikia, kwa sababu unapoona mpaka CAF wanaamua kumwamini kiongozi kutoka kwenye ligi ya Tanzania, maana yake tayari wamevutiwa na kile ambacho soka Tanzania limekuwa likikifanya. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mwanzo mzuri wa kutengeneza mahusiano, lakini pia inakwenda kutoa chachu na hata kwa viongozi wengine wa vilabu vingine, wewe ni wa Yanga, wewe Azam, Geita na wengine, kuweza kutengeneza mazingira ya kujenga mahusiano na kuweza kushiriki matukio muhimu ambayo yanakuwa yanaandaliwa na shirikisho soka barani Afrika au hata FIFA, ili kutengeneza kitu ambacho mwisho wa siku tupate watu viongozi wengi ambao watakuwa kwenda kutuwakilisha kwenye kamati mbalimbali, na ile itakwenda kutuongezea wigo na kufahamika, lakini pia kutengeneza mahusiano ambayo yatakuwa na tija si tu kwenye vitabu vyao, lakini pia kwa soka la Tanzania kwa jumla.
Kwa mtazamo wako, Simba bila Barbara haiwezekani?
Huwezi ukasema kwamba Simba bila Barbara haiwezekani, isipokuwa kila kiongozi ana faida yake na ana mchango wake kwa wakati husika. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa Barbara, anafanya kazi vizuri, anatoa tija kwa kile ambacho Mungu amemjalia, na hata kama ikitokea siku pengine akawa ameondoka, watakuja watu wengine. Alikuwepo Senzo, alifanya kazi akaondoka, amekuja Barbara na wengine pia. Kwa hiyo hivi vilabu vipo kwa ajili ya watu kuweza kuvitumikia, na kila mmoja anakuwa ana icon yake, anakuwa ana kichwa tofauti. Kwa hiyo leo tunamzungumzia Barbara, yeye kafanikiwa katika haya. Kesho na kesho kutwa kama watapata CEO mwingine, maana yake naye atakwenda kutoa kitu kingine ambacho pengine kitakwenda kuisogeza Simba. Kikubwa tu kwa wale wote ambao wanapata nafasi kuhakikisha kwamba wanakwenda kutumia uwezo wao wote kwa maslahi mapana ya kwenda kukuza yani maendeleo ya vilabu vyetu, lakini pia kwenda kukuza mpira wa Tanzania kupitia timu zao.
Ally Mayai ni mtu ambaye umefanya naye kazi nyingi. Taarifa ya Ally Mayai kuingia TFF uliipokeaje?
Ameingia kwenye ukurugenzi kwenye Wizara ya Habari na Michezo. Binafsi nimepokea vizuri na ni mtu ambaye nilikuwa ninajua kwamba upo wakati utafika kama sio serikali au taasisi mbalimbali zitakwenda kumwamini, kwa sababu amekuwa ana mchango mkubwa, amekuwa na passion na mpira wa miguu. Maisha yake sehemu kubwa amekuwa akiitumikia kuzungumzia mpira. Tumekuwa tukikaa, ni marafiki kwa muda mrefu. Muda mwingi tunapokuwa tunakaa hata nje ya studio, ni mtu ambaye amekuwa akipenda kuona vijana, akipenda kuona soka linakwenda kuonyesha kiweledi na kuweza kuona mafanikio, lakini na Mwenyezi Mungu ameweza kumuona leo amepata nafasi ambayo itamfanya si tu aende kuwatumikia wadau wa mpira wa miguu, isipokuwa na michezo mingine, kwa sababu unapokuwa mkurugenzi maana yake michezo yote ambayo iko Tanzania inakuwa iko kwenye chini ya usimamizi wake. Kwa hiyo naamini Tanzania au wizara imepata mtu sahihi ambaye atakwenda kutoa kile ambacho anacho na kwenda kutoa tija kwa Tanzania. Kwa hiyo binafsi nipende kumpongeza, lakini pia nipende kuhakikishia Tanzania kwamba tupata kiongozi ambaye atakwenda kutufanikisha kwa yale mengi ambayo tulikuwa nayo, tulikuwa tunatamani kuweza kufikiwa na hatimaye kuweza kukuza maendeleo ya soka Tanzania na kufanya kuwa ni sehemu ya ajira na kwenda kupunguza vijana wengi ambao wanakosa ajira ili wapate kitu kitawafanya wapate kipato na kuweza kuendelea.
Kwa mtazamo yako, TFF kumchukua Ally Mayai awe mkurugenzi, wamezingatia vigezo gani kutoka kwa Ally Mayai?
Nafikiri kwanza hajachukuliwa na TFF, ni wizara. TFF ni chama ambacho kipo, ni Wizara ya Habari na Michezo ambayo imeweza kumchukua kwenda kuwa ni mkurugenzi. Nafikiri wameweza kuangalia kwanza kwa maana ya profile yake ambayo yuko nayo, lakini na kile ambacho amekuwa akikitoa, kwa sababu siku zote ukiwa unafanya kitu chema ni lazima watu wataki appreciate, lazima watu watakiona. Kwa nafikiri waliangalia vile nani hivi vigezo ambavyo walikuwa wanavihitaji, wakaangalia uwezo wake, wakaona ni mtu ambaye anafaa, na ndio maana akaweza kuteuliwa kwenye nafasi na Mheshimiwa Waziri Mchengerwa. Kwa binafsi nipende kuipongeza wizara chini ya Mheshimiwa Mchengerwa kwa kuweza kutuletea mtu ambaye atakwenda kukidhi yale ambayo wengi tulikuwa tunayatamani, lakini pia ni wakati na yeye mwenyewe Ally Mayai kuweza kuhakikisha kwamba kile ambacho alikuwa anakiota, kile ambacho alikuwa anakifikiria anakwenda kukitimiza kwa vitendo, kwa sababu sasa hizi tayari anakwenda kuwatumikia Watanzania na Watanzania wengi wamekuwa wakimwamini kwenye kile ambacho anacho tokea ipo kwenye mpira wa miguu.
Ukiangalia ligi kuu soka Tanzania bara, unaiona wapi? Maana sasa hivi ushindani umekuwa ni mkubwa zaidi.
Nafikiri ligi yetu inaendelea kupanda, imekuwa ikifanya vizuri na ni miongoni mwa ligi bora, na uzuri zaidi wa Tanzania wamekuwa wanahamasika na ligi ya ndani. Ni tofauti na nchi nyingi za Afrika ambazo wametekwa sana ligi za barani Ulaya, lakini Watanzania wamekuwa wakithamini. Lakini huwezi kuacha kuzungumzia mchango ambao Azam Media wamekuwa wakiutoa kufanya ligi yetu iweze kuonekana maeneo mengi na kwenda kuongeza ile hamasa, lakini pia sio tu kuonyesha mechi za ligi na ile pesa ambayo wamekuwa wakiendelea kuitoa kwenye kila nafasi, Maana inakwenda kuongeza ushindani, lakini pia inakwenda kufanya vilabu vivyo vina uwezo wa kuweza kujiendesha. Kwa binafsi nafikiri kwa hiki ambacho kinaendelea, baada ya misimu mitatu minne ijayo tutakwenda kuwa ni miongoni mwa ligi tatu bora barani Afrika, kwa sababu mimi sasa nikiangalia, ukitoa ligi ya Misri, maana labda Morocco, Algeria, South Africa, sisi tunakuwa tunafuata. Kwa hiyo ningetamani kuona tuwe miongoni mwa ligi tatu barani Afrika, kwa sababu kweli nia ipo, yale mapenzi ya mpira ni makubwa, lakini pia makampuni mengi yameanza kuja kuwekeza kwenye soka, kitu kinapelekea kwenda kutoa wigo, lakini si tu kuwekeza, maanake pia inakwenda kutoa fursa kwa vijana kuweza kupata ajira, lakini si tu mpira wa wanaume, lakini pia hata ligi ya wanawake utakuwa ni shahidi, soka lake limeanza kupanda na maana yake kupelekea mabinti wengi nao pia kuingia kwenye mchezo wa soka na kuwa ni sehemu ya kujiajiri na kuweza kujitegemea. Kwa binafsi nipende kuwapongeza viongozi wa TFF, lakini pia nipende kuipongeza wizara na serikali kwa kutengeneza mazingira mazuri ambayo leo inafanya sasa tuweze kuona ligi yetu ikiendelea kukua na watu wengi kuweza kuhamasika kutokana na mazingira mazuri ambayo wameweza kuyaweka kwa maana ya serikali.
Kwa mtazamo wako, namuona nani akitoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Ni mapema, sasa tupo kwenye raundi ya 4, raundi ya 5, bado ligi imekuwa ndio inaanza, timu zimeanza vizuri. Ukiangalia mara nyingi ligi inapokuwa inaanza, timu nyingi zinakuwa zinakuja zikiwa zimerelax, zikicheza mpira wazi. Kwa hiyo nafikiri ni mapema, lakini kwa ujumla wake kuna timu kama tatu nikiziangalia, maana nikizungumzia Yanga, Simba na Azam, ndio naona bado wakiendelea kwenda kutawala, isipokuwa timu kama ya Singida Big Stars endapo itaendelea kufanya hiki ambacho nakifanya, na yenyewe ina nafasi ya kwenda kuwania. Lakini so far so good, nawaona Yanga, Simba na Azam wakiendelea kwa kwenye ushindani wa kwenda kuwania ubingwa. Kwa nini? Kwa sababu ndio miongoni mwa timu ambazo zina mazingira mazuri ya uwekezaji, lakini pia wamefanya usajili mzuri ambao unashawishi kwenda kuwaona wakienda kuchukua ubingwa mwisho wa msimu.
Tukimalizia na ngumi, unamwona Mandonga yupo serious na anachokifanya?
Mimi binafsi nafikiri Mandonga si bondia mwenye ushindani, lakini nafikiri ni mtu ambaye anakuja kama kuchagiza, kwa sababu kwa kile ambacho anakifanya unaweza ukaona ni kama kuja kuchagiza, kuja kutoa furaha, kuja kuongeza msukumo na hamasa kwa wapenda ngumi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakwenda kama ni kupromote mchezo wa ngumi, lakini sio mtu ambaye unaweza ukasema pengine anaweza kuja kufanya makubwa kupitia mchezo wa ngumi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatumika kwenda kuongeza ushawishi, kwenda kuongeza chachu na hamasa. Ingawaje tunafikiri zile hamasa sasa zisije zikaenda zikazidi mpaka zikaingia kwenye sehemu ya maamuzi. When it comes kwenye mambo ya bato, kwenye field lazima aweze kupambana kuzingatia misingi na kanuni za mchezo wa ngumi, lakini akiwa nje aendelee kuhamasisha na kufanya vijana wengi pengine waweze kutamani kuingia kwenye ule mchezo na kuona kwamba kuna mafanikio. Kwa binafsi nampongeza kwa ule uwezo wa utashi wake wa kuweza kuzungumza, kujibu hoja na kuweza kuhamasisha mashabiki waweze kufuatilia. Ndio maana unakuta saa hizi kwenye mechi nyingi ambazo anakuwa anashiriki, watu wengi wanakuwa wana hamu ya kuweza kumuona atakwenda kufanya kitu gani, ni kutokana na maneno ambayo amekuwa yuko nayo. Lakini ukiangalia kile ambacho anakifanya ulingoni akiendana na hali ambayo anayo. Kwa binafsi nimpongeze sababu ni kipaji, sio kila mtu ambaye anaweza kufanya kile ambacho yeye anakifanya. Kwa hiyo binafsi naona ni mtu ambaye anakuja kuchagiza kwa mchezo wa ngumi na pengine kwenda kuutanua, kufanya uweze kuwa maarufu zaidi hapa ambako umeweza kufikia.
Kwa mtazamo wako, ukimuona, ukiona kama akiamua kuwa serious na ngumi kiukweli kweli, anaweza akafika hatua aliyopo akina Mwakinyo tu Kiduku?
Kwanza kuna factor ya umri. Umri ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu unapozungumzia mazoezi, training, ni lazima inaendana na umri uliopo. Ukimwangalia kwa umri wake ambao amefikia, hawezi kufikia kwa hizo level, kwa sababu kuna baadhi ya mazoezi hawezi kuyafanya. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mtu ambaye amekuja kwenye kipindi hiki na atatusaidia tu kuweza kupromote, lakini sasa ni mtu ambaye kama unaweza ukaenda ukamtrain akafikia kwenye viwango vya kina Alese, wakina Mwakinyo, viwango vya kina Dullah Mbabe, viwango vya kina Twaha Kiduku. Hapana, wao ni watu ambao walianza kujengwa kwa misingi tokea mwanzo, walikuwa wanafanya training ambazo zilikuwa zina viwango vya hali ya juu, ndio maana wamefikia pale. Lakini kwa upande wake ni mtu ambaye anasherehesha na sifikirii kuweza kumuona akifikia kwenye level kubwa zaidi tu ya kwenda kutangaza mchezo wa ngumi na kufanya watu wengi waweze kuvutiwa naye kutokana na kile ambacho amekuwa kikifanya hasa nje ya uwanja.
Ukimweka tu Kiduku, Mwakinyo, nani bondia wako bora?
Hiyo ni ngumu kwa sababu ukiangalia hawa ni bondia wawili ambao wanacheza katika staili tofauti. Mpaka sasa ukiangalia staili ambayo anacheza Mwakinyo ni tofauti ambayo anacheza Twaha Kiduku, lakini nafikiri kitu pekee ambacho kinaweza kikaja kujua nani ni bora ni mpaka pale ambako watakuja kupambana. Ujue ngumi ni kama mpira wa miguu.
Sawa, unaweza kukuta timu moja inafungwa na timu nyingine, na wewe ukaifunga timu nyingine, haina guarantee ambaye alifungwa na mwenzako wewe ukaweza kumfunga, kwa sababu kila mechi inakuwa ina approach. Kwa hiyo ukiangalia kwa wachezaji wao wote ni mabondia ambao ni wazuri, wote wanaendelea kuitangaza Tanzania na wamefanya vitu vikubwa vya kuweza kukumbukwa. Kwa sasa ili kuja kutoa utata wa nani ni nani, ni lazima itafikia tu na nafikiri wote wapo kwenye uzito unaofanana. Kwa hiyo ni wakati ufikia tu tuweze kuona mapambano yakiandaliwa ili tupate bingwa wa nchi. Leo unazungumzia kuna Twaha Kiduku, unazungumzia kuna Mwakinyo, unazungumzia kuna Selemani Kidunda, au kuna kina Mfaume Mfaume, hao wote wapo kwenye uzito unaofanana. Kwa hiyo ifikie hatua tu wapatikane mapromota, wapatikane wadhamini, waweke pesa ili mwisho wa siku tupate bondia ambaye atakwenda kuchukua mikanda yote ambayo anamiliki na kwenda kuwa bondia wa nchi. Vinginevyo wote ninawasapoti, wana uwezo mzuri na waendelee kupambana, kwa sababu wanaofanikiwa wanakwenda kuongeza thamani ya mchezo wa ngumi na kupelekea vijana wengi hasa kwenye kipindi hiki ambacho kuna changamoto ya ajira waweze kuingia na kwenda kunufaika kupitia michezo.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Laxy TV, umetoka kumsikiliza Dominick Salamba. Ameongea mengi sio tu kwa upande wa mpira, vile vile kwa upande wa ngumi. Jina langu ni Saumu Amili, kipaza sauti ni Laxy TV, nyuma ya kamera ni Inostam.
Majirani!